Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. YERIKO Nyerere huyu ni miongoni mwa wanachama wa chama cha Ukombozi, yaani chama cha Chaumma. YERIKO Nyerere mara kadhaa amekuwa akitoa machapisho mbalimbali kuhusu mambo ya chama cha demokrasia na maendeleo, yaani Chadema. YERIKO Nyerere amekuja tena kimingine baada ya kuweka chapisho likiambatana na pamoja na gazeti la Mwanahalisi hapa ambapo linasema Lissu aitesa serikali. Hicho kilikuwa ni kichwa cha habari cha gazeti la Mwanahalisi, lakini YERIKO Nyerere ameamua kutolea ufafanuzi kuhusu kichwa hicho cha gazeti la Mwananchi gazeti la Mwanahalisi kumradhi, ambapo linasema Lissu aitesa serikali. Na nukuu maneno ya YERIKO Nyerere kuhusu kichwa cha habari cha gazeti la Mwanahalisi, na nukuu: wote tunaamini katika haki, tunataka Lissu aachiwe, tukiamini kabisa hana kesi ya msingi ya kujibu, lakini kubeneza na gazeti lake uandishi wake unaweza kukwamisha Lissu kuachiwa. Maneno bila Lissu kuwa huru, Rais Samia hataweza kueleweka. Amenukuu maneno ya gazeti hilo ambayo inasema bila Lissu kuwa huru, Rais Samia hataweza kueleweka. Anasema kwamba YERIKO Nyerere, haya maneno yanachochea hasira kwa mamlaka ya rais na mihimili mingine ya haki, na badala yake waweza kusema ngoja tuone kama kweli rais hataweza kweli. Nani ataumia hapo? Anauliza YERIKO Nyerere. YERIKO Nyerere ameamua kutoa maoni yake katika mtandao wa Twitter kuhusu kichwa cha habari ambacho gazeti la Mwanahalisi linasema Lissu aitesa serikali, ambapo maoni ya YERIKO Nyerere anasema maneno hayo yanaweza kuchochea haki isitokee kwa sababu inaweza kuchochea hasira kwa muhimili wa rais na mihimili mingine ya kutoa haki. Una maoni gani kwa hichi ambacho YERIKO Nyerere ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni TV. Tutaona wakati ujao katika masuala mbalimbali yanakuhusu siasa za Tanzania, siasa za Afrika na siasa za ulimwengu. Tutaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Usahau kusubscribe, usahau kushusha comment yako, lakini kama ikikupendeza zaidi unaweza ukashusha comment yako, lakini pia ukashare chapisho hili. Jina langu ni TV, tunaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye.